Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
We. Karibu tufanye kitu baya. Madam, kuna food? Nipe mix ya chapo na chai. We, buda. Hapa itabidi. We. Hii. Kuni kubaya bwana. Kwa street kubaya. Kuni kubaya bwana. We. Kuni kubaya. Acha nipige Freddy.
Halo, Senior.
Yes, mkubwa.
Hey.
Umeona karokezo nimekutumia?
Eh?
Umeona karokezo nimekutumia bwana?
No, sijaona, nimekuwa wajua nimekuwa pale kwa peleka yule ndugu.
Nipe. Eh?
Nimeona umepiga mistake nyingi hapa sana.
Yeah, hebu angalia hiyo location.
Eh,
Nimekutumia tafadhali, tafadhali.
uko mbali ama?
Hapana, hapana, unaona pahali huku ni bali, unajua tulikuwa tumekuja bali bwana. So nimekutumia ka location, hebu angalia. Unaweza hata acha dudhi pahali.
Oh, si mbali. Si mbali na hapo.
Inakwambia dakika ngapi?
Kama 5 hivi 10.
Oh, tano, tano.
Nichukue nduthi.
Ni sawa, sawa.
Wacha nichukue nduthi nyingine hapa.
Okay, nipate hapa.
Nipige naye.
We. Director, unaweza keti chini pia uweke yangu akachai. Tukiendelea, we. We. Huyu jamaa anataka kunimaliza bwana.
Oh, ni hapa.
Mkubwa.
Uko safe.
Mimi nimefuatwa bwana.
Eh?
Huyu jamaa amenifuata. Kai.
Amekufuata tena.
He.
Ndio maana umepiga miss calls mingi hivi.
Si ndio?
Unajua nimepeleka hiyo nduthi.
Hata nimekuja kaa nimeingia hapa. We, nakaa nikijificha na hii.
We.
Pana huku umeweka location yako off.
Nisha turn off zote. Mpaka simu yake niko.
Ya simu yake.
Iko off. Nimeizima.
Okay.
We.
Sasa ni kazi.
Kai. Mkubwa uko na hiyo mic ingine?
Mike, hapana.
Ama imepotea?
Kuna mbili ndio hizi.
Oh. Ziko? Oh.
Moja hapo ndani.
Acha nikuweke hii bwana.
Okay.
We. Huyu jamaa amenifuata bwana. Ni kama walikuwa wengi. Venye nimekuja nikaingia hapa, ameenda hivyo.
Umeingiaje?
Sijui kama ako pale gari yangu iko.
Ah, kuna mtu si nimepita hapo. Yaani umekimbia hadi ukasikia njaa.
Utakula?
Aniletee kama hiyo yako. Hiyo ni? Hiyo ni unakula nini?
Mix.
Leta. Yes. Hata mimi nikule bwana.
We? Sio rahisi.
Ah, sio rahisi.
Sio rahisi. Na mchele.
Sina amekula chapo yote ukamaliza. Hadi hakuna chapo? Michele, we. Sawa. Hapana. Hakuna yellow bean. Nyama ndio usiweke.
Haijakuwa rahisi bwana.
Sasa kumeendaje?
Mimi unaona venye umeniacha pale. Kurudi hivi ni kama alikuwa anatufuata. Nikaona jamaa ako kwa gari yangu. We, nikaanza kuona mtu. Nikaona huyu mtu venye anaenda, huyu mtu lazima ni yeye. Najua amechange, akatoa ile sweta akakuwa na shati. Sikuwa nimeona kama ni yeye vizuri. So nilikuwa nampimia pimia. Kuangalia naona ni yeye. Jamaa amenifuata bwana. Sasa bahati nikapiga kona, nikakuja kaa nimeingia kwa hiyo hoteli. Hiyo ndio imeniokoa. Vile tu nimeona hii kibanda iko hapa nje ya hoteli. Nikaingia, unajua hukuwezi fukuzwa. So mimi nikasema wacha kama ni kuniua, akuje aniue kukiwa na CCTV za kamera.
Hawezi. Kwani CCTV itakusaidia? Si wewe utakuwa umekufa hata wakiangalia footage. Hizi zote ni mchanga. Sasa sijui kama zitaingia kwa chakula. Kichwa yangu ni mchanga tupu. Hii. Ulisema kuna kitu unataka kuniambia. Unajua huko umenimalizia story.
Sasa mimi nilikuwa nimekaa kidogo tu nimalize chakula kwanza nikueleze.
Sai. Basi. Madam, kwani umeweka nyama?
Labda haukuli nyama?
Eh? Ah. Nimeona.
Supu.
Hiyo supu si ni supu ya nyama.
Leta nikule basi.
Nakuanga sensitive sana, kwa hiyo nichukua hii. Nataka kuniua.
Haujai kula nyama hapa?
Mimi. Hii.
Ati githeri? Githeri nitamaliza kukula saa hii. Kuna mandazi? Hey, sina bahati. Kwani nini imeisha? Hakuna chakula ingine?
Na ni kama mkubwa.
Hmm?
Najua hata sijashiba.
Sawa, leta. Eka hizo mix.
Kuitwa kanono si ujinga.
Eh, haujashiba?
Sijashiba.
Umekula chapo ngapi? Sita.
Ine.
Nne. Lazima hata 10 ungekula, mimi singelalamika kwa sababu ile kazi umefanya.
We?
Hii
Si rahisi. Ushaifanya mission kama hii mkubwa?
mimi nakwambia niko na stress nyingine mbaya sana. Sijui kama nitaweza kufanya hiyo kazi na hiyo stress niko nayo.
Sasa kulienda hivi. Mkubwa, mimi nilikuwa kwa studio.
Mm.
Ilikuwa kitu saa 10 ya mchana. Mimi nilikuwa nimekaa hapo.
Mm.
So nilikuwa nangoja director wangu.
Mm.
Nikiwa pale kwa ile harakati, nikiwa nimetulia hivi, nikasikia mlango inagonga gongwa.
Mm. Lord bless this food before I take it in Jesus name.
Amen.
Hey, naomba na saliva inatoka tu. Hiyo ni njaa.
Nimesikia umeomba saa hii ama ni juu tuko kwa kamera? Sijaisikia ukiombea chakula.
Kwani unasema aje? Hatujaisikia nikiombea chakula?
Director anaongea ukweli.
Mm-mm.
Madamu nipe maji. Sasa mimi nilikuwa nimekaa kwa studio.
Mm. Mm.
Kwa ile harakati ya kukaa pale kwa studio, nikastukia mlango inagonga gongo.
Mm.
Kwenda kuangalia. Guess what?
Mm.
Guess what?
Mm.
Nikaona men in uniform.
Mm.
That is men in black.
Mhm.
Mimi nikastuka.
Mhm.
Nikaanza kupiga simu yako. Mbona by the way ulikuwa umeizima?
Mm-mm.
Ulikuwa umezima simu bwana.
Mm.
Ikaingia ukakata. After ulikata, sikukata, I think ni kama ni moto, sikuelewa.
Mm. Ilikatwa. Nisaidia pia kikombe.
Ni wewe ulikata?
Simu yangu sasa hiyo nilikuwa nimetoka job.
Aha.
Unaona hiyo nini ilifanyika hiyo masaa?
Aha.
Nilikuwa nimetoka job.
Yes.
So kuna mahali tulikuwa tunakunywa soda.
Mm.
Nilienda kwa cyber kutoa document zingine.
Mhm.
So vile nilifika pale, wajua nini ilienda ikaisha moto. Kwa hiyo imebakisha 1% na kuna mahali bado nilikuwa naenda. Unaona? Na mimi nikasema wacha niweke simu yangu hapo icharge. So ilikuwa inachajiwa hapo mimi nikiwa nje.
Yes. Mhm.
So hata ni wao walikuwa wameniita, simu yangu inapigwa sana na kuna mtu ananipigia simu sana. Kukuja kuangalia naona ni wewe.
Eh.
Unaona?
Oh, ulikuwa umeacha kwa ofisi?
Kwa cyber.
Oh, cyber.
Nilikuwa na charge kwa cyber juu nienda kutoa documents zingine hapo.
Mhm.
So singeweza kuzitoa juu simu haikuwa na moto. Sikubeba ni power bank. Maana sasa hii niko nayo na icharge, hata sasa hii ilikuwa imeisha.
Director, cable ilikuja? Cable ilikuja? Sasa mkubwa, mimi vile mlango iligonga gongwa, kwenda kuangalia nimestuka.
Mm? Mm. Mm.
Unajua ni kwa nini?
Mhm.
Kumbe huyu gaidi alikuja akagonga gonga na wengine wanapanda balcony.
Mhm.
Wakati nakupigia simu, by God grace, sitasema by God grace kwa sababu outcome haikukuwa best. Ndio nilistukia jamaa amenishika hapa, ako na bunduki.
Mm.
Stop what you are doing.
Mm.
Akanipointisha bunduki, akaniambia fungua mlango.
Mm.
Mkubwa, ukipointishiwa bunduki si una surrender na huna bunduki.
Mm.
I had to surrender.
Mm.
Nikafungua mlango.
Mhm.
Guess what?
Mm.
Kufungua nilisikia unajua nilistuka sasa nikaondoka. Nilisikia jamaa anasema I'm Bravo. I am Bravo. The unseen man.
Mm.
Ai, Mimi mkubwa nikakaa like nimekuzubaa. By good grace ni vile tu uliniambia hidden camera kama inaweza record na ukaniambia ninunue ile memory ya 1G. Uliita aje ile ya 1 kg GB?
Mm.
Ni Mungu tu alisaidia nikainunua.
Mm.
Hiyo memory ndio ilitusaidia tukaweza kuona hizo footages. Si unaonanga hiyo kamera kuna vile inakaanga si uliona?
Last time hata nilishindwa kuitoa.
Inakaanga hivi. Wanga ina rotate hivi.
Mm.
Inachukua hii side ni kama CCTV lakini imeundwa kama ya iko na sensor ya
Niliona iko na sensor. So ukipita hivi inageuka.
inafanyanga hivyo.
Inaendanga hivi.
Iko na sensor.
Niliona iko na ile sensor.
Na pia kuna vile yani sensor yake unajua ni ya Japan.
Imeundwa hivyo. Mm.
Ile ya China ni kale kana kuanga kanaonyeshana black and white.
Mm.
Sasa hiyo hata nilisurpriseiwa na fan ule nilikuwa nakwambia wa Japan.
Ndio leta hii.
Yeye alinitumia hiyo. Inanisaidianga aje? Najua kana kaanga, si uliona venye kana kaanga kifungo.
Mm.
Mtu anaweza fikiria kana kaanga hivi. Mtu akikaona hata anaweza fikiria ni kama ni tu ni kakitu.
Mm.
Unaona venye kalituokoa?
Sana.
Sasa kalikuwa kanaenda hivi, kanaenda hivi. Ni Mungu. Ni Mungu tu man. Tukarekod everything.
Mhm.
Sasa mimi kwa ile harakati jamaa kanitesa hapo.
Sasa hiyo ulikuwa peke yako kwa nini kwa studio?
Kaanza kuniuliza ni nini najua yenye yeye hajui kumhusu.
Mm.
Mimi siku nikamwambia hakuna.
Mhm.
Ndio sasa nilistukia nimewekwa dawa ya white kwa mapua, kwa mdomo. Nikawekwa kwa mdomo.
Mm.
Nikaanza kulewa. Mimi nilikuwa naona watu wawili.
Mm.
Yaani ni vile tu ni kama nilikuwa naona kama we ni mmoja, naona ni watu wawili.
Mm.
Jamaa akajaribu kunipiga, akajaribu kunipiga. By God grace mkubwa, nilikuwa na two trouser. So hata venye alikuwa na kanyanga hivi, hii mguu uliona hata kama iliumia haikufujika.
Unavanga trouser mbili.
Ya nilikuwa na bili. Najua tukienda mission, unaweza enda pale, si ulikuwa umeniambia unakuja twende mission.
Mm. Mm.
Na nilikuwa mimi nakungojea pale studio. Unaona? Hata ni nakwambia mkubwa, hata ni Mungu tu venye haukufika on time. Juu ungefika on time maybe ingekuwa wasi. Kwa sababu hiyo dawa ukiwekwa hivi unalewa. Unaanza kukaa ni kama
Unapeana information.
unapeana information na unafanya venye anataka.
Mm.
Akikwambia dunga huyu kisu unaweza dunga. Si unaona hata venye nimewekwa maji mingi.
Mm.
Ndio hiyo kitu itoke. Jana yote mimi nimeharwa. Nasikia kuharwa.
Kuharwa.
Hosi venye uliniacha.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kustukia asubuhi daktari akaniambia sasa niko sawa. Kuangalia mguu ni kufiba tu kidogo. Unaona? Sasa huyu jamaa hata nashangaa kwani kunaendanga aje? Ndio sasa hapo Jared alikuja. Amekuja kuniokoa.
Ulimpigia? Mhm.
Unajua nilimwalert. Na unajua yeye anakuanga karibu na station yangu ana nini studio yangu.
Mm. Mm.
So akakuja, I think alikuja bio. Manzi venye alikaa hakuwa anafikiria kuna watu. Unaona, maybe angekuja na backup. So kuingia kanyang'anywa bunduki, juu walikuwa wengi. Naona sasa umeingia kwa room yenye kwa room ambayo hufikiri iko na watu. Unaona? So akakuja kashikwa, akatolewa mpaka nguo, alitolewa mpaka nguo. Unaona?
Mm.
Alitolewa mpaka nguo. Sasa venye alitolewa nguo akajawa na uoga. Umenielewa?
Mm.
Sasa hapo ndo alihojiwa, akaulizwa maswali. Ni kama walikuwa na haja na makarao. Juu hata walikuwa wananiambia nikupigie simu ndio kuja na champe na chagi. Wako na haja na nyinyi sana. So mimi kustukia nikapata huyu jamaa wameenda na Gerard. Jared that is.
Mm.
Na hivyo ndo kulienda. Although kuna pahali nilifika nikajipata sasa ni kama nimejisahau.
Mimi nilikukuta ukiwa umelala kwa nini saa hii ungekuwa hapa?
Na hiyo ilikuwa bomu ya ukweli.
Ai,
Hiyo hata sijaenda kwa hiyo ofisi mimi.
unasema nini? Nimepata ikiwa imebakisha 7 minutes. 7.
Najua sijaiona bomu.
7 minutes.
Ilikujiwa na watu wa kuhifadhi bomu ama bado iko hapo?
No, niliwapigia simu wakanionyesha kuna kawaya nilikata.
Eh.
So ikakosa kuhesabu hiyo nini.
Na wako sahi?
Hmm?
Iko huko bado kwa ofisi?
Kama hujaenda huko bado, si ulifunga huko, haujarudi huko, si ndio?
Eh.
Bado iko huko tu.
Huko hata nataka kwanza niende off huko siingi hivi karibuni. We? Sasa my brother, unafikiria Jared ako wapi? My dad ako wapi? What are you going to do now? Hmm?
Senior, jua
Yes.
sioni nikikusaidia father.
Aha.
Utanijudge,
Bwana ni kujudge?
but kuna mwingine pia anaweza nijudge. But wacha tufanye hivi.
Mhm.
Wajua niko na sababu. Kuna zile nimeona, kuna zile sijaona. But sitaki to discuss hiyo sahi.
Okay.
Just give me time. Nitaona vile tutafanya. Ikishindikana, we will call it a day.
Okay.
Nimekwambia
Mhm.
mambo sio kuzuri hata wewe vile unaiona.
Mhm.
Hey,
Kwa nini mkubwa usiniambie?
hapana. Juu ya mambo mingi,
Mm.
sitaki nikuambie hiyo sahi, nita divert attention yako
Mhm.
kwenye, yani kwa kusaidia watu ama kufanya ile kazi ulikuwa unafanya, uanze kufikiria mambo mingi.
Okay.
So sitaki hiyo.
Sawa. Sasa kulienda hivyo mkubwa.
So
Mhm.
ndio nilikuwa nakwambia, unajua sijapata time vizuri ya kuongea na wewe.
Mhm. Yes.
Nilikuwa nakwambia, unajua wale watu wa kina Jared walikuwa wamekuja.
Mhm.
But haina shida hiyo kitu, hiyo maneno tutaenda kuona vile itakuwa. But cha muhimu senior.
Mhm. Mhm.
Sijui mimi utaongea na kina nani ama utafanya aje, yule jamaa atoke kwa ile ofisi. Please.
Hata nilikuwa nimesema leo tunaweza jaribu tuingie live tuongee na watu. Unajua watu ndio kila kitu, na watu ambao wako na huruma na wako na ile moyo wa kusaidia wanaweza jenga hata kanisa yenye watu watakuwa wanaenda kuomba Mungu pale. Na umoja ni nguvu, na utengano ni udhaifu.
Dhaifu.
Sababu right now we don't have anything we can do apart from talking the reality and trying to seek the support. Ngai witũ no agoka. Our God will come.
Ati Gai?
Ngai witũ no agoka.
Gai wito? No?
No agoka. No agoka. Ngai witũ no agoka.
Gai witu, our God.
Our God will come one day.
Witu ni our.
Yeah, inakuanga Ngai witũ no agoka.
Ours. Oh.
Eh? Jesus be with us. Mkubwa, nikuulize
Kuna jamaa naona anapita hapa.
swali.
Ngoja. Amepita hapa mara tatu.
Mhm. Hapa.
Akiangalia huku.
Ni huyu.
Ameenda hivi. Anasema
Akona duthi ama?
ako na mguu, ako mguu.
Mhm.
Alipita hivi akaangalia huku akaenda hivi akaenda sasa anarudi hivi.
Ndiye huyo nakuja. Usimulike direct. Sione kamera.
Ndio ni kama ametuspot. Ndio huyo amerudi tena. Mulika mulika. Si unaona?
Nimepita hapa sana, unaona vile anajifanya.
We. Inafaa tutoke hapa.
Unaona hiyo kitu amebeba, ngoja kwanza. Chini. Ngoja nijue huyo jamaa anataka nini. Unaona vile amekuja amesimama hapa.
Ah. Wacha na mimi nilipe hapa, tutoke hapa. Si ndio? Yes, ni ngapi? How much? Wote? Yes. Eh? Si ukuje, sikusikii.
Sina kidogo kidogo
Sawa sawa sawa.
kidogo kidogo kidogo.
Ni how much? Eh, sio the. Eh? 200. Acha tugoje DCI hapa. Acha tumgoje hapa guys, ndio tuweze kuenda, si ndio? Juu sasa hatuwezi toka hapa kama hajui. Eh? Moja. Eh? My people, pray for us and remember to support Charles aweze kutoka hospitali. We love you guys. We salute you.